Naam, karibu katika habari za michezo na hii ni Ezno TV Sports. Msomaji wako ni mimi Moses Alfred Mambo. Uwanja wa Amani Zanzibar ulizinduliwa jana huku ukihudhuriwa na Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Uwanja huo unatarajiwa kushikilia mechi ambazo zitakuwepo mbele za AFCON ambayo itapigwa 2027 hapa Tanzania, Kenya na Uganda. Uwanja huo ulizinduliwa na kusindikizwa kabisa na performance mbalimbali ambazo alikuwepo pia msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz almaarufu kama Simba la Masimba Dangote. Alitumbuiza pale kabisa na uwanja huo ulizinduliwa na mwishoni kabisa ulisindikizwa na mtanange ambao ulihusisha Kilimanjaro Stars pamoja na Zanzibar Heroes. Mchezo huo ulichezwa na ulimalizika kwa suluhu ya 0-0 ama hawakufungana. Pia jana katika mchezo huo kulikuwa na maingizo mapya mengi katika kikosi.